Juma kaiteketeza.
Sahani yangu ya udongo Juma kaiteketeza.
Ai, sahani yangu ya udongo Juma kaiteketeza.
Sahani yangu ya udongo Juma kaiteketeza.
Ai Juma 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 oh.
Kaiteketeza.
Ai Juma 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 eh.
Kaiteketeza.
Hey, unajua nini Shani? Leo nimefurahi sana. Maana hii nyimbo ni kuntu. Kwani hii nyimbo ina maana gani?
Ina maana Kudrati, mpaka leo bado hujaelewa maana yake?
Aka sijui.
Hii nyimbo inatukumbusha tutunze bikira zetu.
Tutunze bikira zetu?
Mm. Unaposikia sahani ya udongo ni kitu cha thamani kinachohitaji kutunzwa.
Hii sio ndoto, bali ni kishindo chenye sauti kali, sauti ambayo yenye hofu na mashaka ndani yake, iliyopenya kwenye masikio ya kila mmoja wetu katika himaya hii. Na hali hii imepelekea hata ndege kujawa na hofu huko angani. Na hii si ishara mzuri, ni dalili mbaya kabisa.
Ondoa mashaka mtukufu wangu, nyota iliyotembea jana usiku angani haikuwa ni dalili mbaya.
Haya, vipi kuhusu kishindo na sauti kali ambayo imesambaa katika anga la himaya yangu? Itakuwaje?
Ile itabaki kuwa fumbo, ila tahadhari zifuate. Ila inabidi tuvute subira kulifumbua.
Nini mwanangu? Mama, mama mtani.
Kuna nini?
Nini?
Kuna nini?
Kuna nini? Nini?
Kuna nini? Mama.
Mwanangu.
Jamani. Msaada jamani.
Mwanangu. Jamani msaada.
Msaada jamani.
Dada.
Kuna nini?
Mwanangu.
Msaada jamani, msaada, msaada. Wewe. Msaada. Haraka.
Ahima Ntwantwa.
Walimwengu. Hii matwantwa.
Valimwengu, nimewaita, nataka kujua masikio yenu yamesikia kama nilivyosikia mimi au ni mimi tu?
Ndiyo chifu, ni kiziwi tu ambaye asingeweza kusikia sauti kali iliyotanda katika himaya yetu.
Mtukufu, naomba tuingie katika ardhi yako takatifu. Mwanangu ni mgonjwa.
Ingieni katika ardhi takatifu, ardhi ambayo yenye tunu ya amani, na hii ni fahari yenu, ikulu isiyokuwa na kiu wala njaa.
Maji yalionyesha ni msaada, lakini sasa yameisha. Bila shaka kuna chanzo cha maji karibu na mahala hapa.
Je, nikwambie kitu Tegu? Ama hakika nitakuoa, maana sio kwa sukari hiyo, umebarikiwa.
Bongo, naomba usiniache. Nimeitoa sadaka bikira yangu kwa ajili yako.
Bongo, kuna kiumbe wa miujiza anakuja upande huu, inatufaa tuchukue tahadhari.
Huenda akawa malaika, ni mzuri.
Usiogope, relax.
Sasa hivi unaendelea vizuri.
Uliona nini mtoni na Shani amekutwa na nini?
Tulikutana na mtu wa ajabu.
Wa ajabu?
Na anafanania na yule tulohadithiwa na Makungu tulipokaa Mkoleni. Ni mwenye mavazi mazuri na marembo ya thamani shingoni na mikononi, na tulimkuta ametungikwa juu ya tawi la mkole, lakini maskini Shani alidondoka pale pale tu alipomwona yule kiumbe wa ajabu.
Bongo mwanangu, Bongo mwanangu, Bongo, sijui ameenda wapi.
Bongo mwanangu, umeenda wapi? Mbona hauonekani? Kuna dalili za wazi wazi kabisa ya kuwa himaya kwa sasa haiko salama. Umeenda wapi mwanangu?
Chifu, nafsi yenye hofu hudhuru moyo na hupoteza hesabu yake kabisa. Mwanao Bongo yupo katika ulinzi madhubuti kabisa na imani yupo salama. Kiapo chetu cha ulinzi, atakufa askari, mtawala atabaki.
Ila kumbuka thamani ya Bongo katika himaya hii, uzito wa jeneza lake hautoweza kubebwa na wanahimaya wote. Tena basi, ikiwezekana hata wakiunganisha mabega yao yote, katu haitowezekana.
Kudra, sasa hivi mwili wako umeshatengamaa. Ni vizuri ungeongozana na mtabiri kwenda kutoa ushuhuda kwa chifu.
Sawa, ila ni ngumu sana kumwelezea jinsi alivyo. Ni mwenye macho makubwa yasiyo kifani na mavazi yake ni ya ajabu sana, ila cha ajabu ana mikono na miguu miwili.
Hayo pia ni maelezo yaliyojitosheleza. Amka twende.
Hivi mpaka sasa hakuna taarifa yoyote mpya iliyopatikana katika himaya yangu?
Ahema twantwa.
Valimwengu. Chifu, unajua himaya yako ina ulinzi thabiti, ulinzi ambao unajua nini nakifanya ndani ya himaya hii. Kwa hiyo ondoa hofu kabisa, usiwe na hofu, mashaka wala wasiwasi ndani ya moyo wako. Himaya iko salama, mipaka yote hakuna shida, kila kitu kinaenda kama kilivyopangwa. Najua hofu yako ni kishindo ambacho umekisikia, lakini nakupasa utambue kwamba pindi dunia inaposogea basi vishindo kama hivyo waga vikosekani. Kwa hiyo usiwe na mashaka chifu.
Sawa, ila naomba twende kwa mnajimu tukapige goti ili kusudi Mungu wetu aweze kutunusuru na mitihani, atunusuru na kila aina ya shari katika himaya hii, maana nafsi yangu ina hofu kubwa sana. Sijui umenielewa?
Sawa chifu, hakuna shida katika hilo. Mlinzi, hakikisha nenda na chifu anafika salama anarudi salama. Kumbuka kiapo chako kwamba katika hatari wewe ni wa kwanza chifu abaki salama. Sawa?
Sawa.
Meza mkaenda.
Kimekulamba. Kimemlamba mwe. Kimemlamba mwe. Ehe, oya. Nakumbuka. Sikiliza. Tulia. Ngoja. Unajua ardhi yetu ina bahati sana.
Neema gani hiyo?
Haujui? Tulia. Haujui? Nakupa hiyo. Una habari kama ardhi yetu amekanyaga malikia? Alhamdulillah, sio malikia. Amekanyaga malaika?
Weka kudanganya naye. Ikiwa leo tu ardhi imecheza kwa namna ilivyonajisiwa.
Leo ongeaji wako bwana kama Habiba. Malaika gani? Malaika kwa bibi yako? Nimekwambia malaika. Alafu kingine, kumbe ule mshindo ulikuwa na sababu bwana. Ila da malaika yenyewe kakamatwa, kapelekwa kwa chifu. Alafu kumbe eti malaika ana miguu miwili kama sisi. Unalijua hilo? Eh? Unalijua twantwa? Alafu kuna swala umelizungumzia hapa, eti kuna jisi ardhi yetu. Wewe hilo achana nalo, utapotea. Kitakulamba na kitakufyonza, utanyonywa mafua. Shauri yako na bibi yako, kwa sababu tunayemtegemea kuilinda sheria mwenzio kaigeuza busati, kaikalia twi au kaifutia futia, kaifutia futia, kaifutia, kaifutia futia. Wewe acha mikono yako.
Mtabiri! Mtabiri! Mtabiri yuko wapi?
Hayupo.
Hii ni dalili mbaya kabisa. Hakuna ishara nzuri hata.
Ahe, Matwantu.
Valimwengu.
Mtabiri, chifu hayupo na safari yake ni fumbo.
Pumzi ya chifu ni mzito sana, naomba niitieni wazee wa himaya.
Unaweza kuniambia ni kitu gani ambacho kimemkuta chifu?
Ndiyo, naweza kukuambia. Ni hofu iliyopitiliza kiwango ikapelekea chifu kudondoka na kupoteza fahamu, na ni yote sababu tu ya kumtafuta mwanaye Bongo. Alituamuru tumpeleke kila alipohisi tunaweza kumkuta.
Valimwengu.
Walimwengu, nadhani ni jukumu letu kumpa matibabu.
Ni kiherehere pekee ndicho kinachoweza kumponza Juha akazulika na silaha yake mwenyewe.
Sawa. Ulimwengu wa Majua tunasubiri kwa hamu habari za huyu kiumbe. Je, umeshafanya utambuzi kumjua huyu ni nani?
Nikisema sijamtambua, bila shaka ataniona kuwa mimi ni mpumbavu.
Hilo halikosi majibu. Idara yangu ya ulinzi italeta majibu ya kinifu. Vipi kuhusu hali ya chifu? Na umethibitisha kwamba tatizo lake limesababishwa na mwanaye mwenyewe Bongo. Na bila shaka unafahamu sheria inasemaje endapo chifu utamkuta mauti.
Naelewa.
Majua, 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 valimwengu. Pandisha. Majua, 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 valimwengu. Majua, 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 valimwengu. Pandisha juu.
Tegu!
Hivi Sosi, nyinyi dharau mtaacha lini? Eti muangalie kama huyo Twantu ananiita mitegu. Kuanzia sasa na muda huu inatakiwa muniite kwa heshima zote na unyenyekevu. Hivi hamjui kama mimi ni mke wa chifu mtarajiwa au ni dharau?
Yaani mimi nikukujia goti wewe, Tegu wewe. Mwana wa korosho mjukuu wa Bibo. Subutu. Yaani haitowezekana. Haitowezekana kamwe mpaka nishuhudie ndoa yako wewe na huyo Bongo unayemzungumzia hapa. We vipi?
We Tegu wewe! Dharau zitakuponza. Mamako anakaribia kufa.
Ninachosikitika ni mateso anayoyapitia, kwani anaonekana hana madhara, ni mtaratibu na mwenye sauti ya upole.
Hebu niambie, alikwambia nini na alikuwa anatokea wapi?
Sikuwa na chaguo, aliletwa na miti yetu ya mizimu. Tulimuona juu ya tawi. Tangu nilipomuona niliogopa. Kwa miujiza tu nikajikuta kwenye mikono yake, akinikarimu na kunipa kinywaji kitamu.
Kinywaji?
Ndiyo mama,
Sawa mwanangu, lakini hukutakiwa kuwa na hofu. Ulishatanguliza mambo ya mzimu ya kwetu. Hebu niambie, kinywaji gani alikupa mwanangu?
nahisi ni tiba, kwani kilinipa nguvu. Ila nilimsikia akisema usiogope,
Usiogope, relax.
nani mwenye kunukia vizuri. Macho yake ni kama malaika, ananukia.
Nakuomba mama, msaidie asije akauawa.
Sawa mwanangu, nimekuelewa.
Mshauri
Ah,
na mtabiri wa himaya yetu, cha kujadili kwa sasa hivi hapa ni kuhusu hali ya chifu. Naona kabisa kuna kila dalili yani ya utawala kwa makoo, lakini sheria iko wazi kwamba ikitokea mtoto wa mtawala au mtu yeyote ndani ya himaya yetu ambaye atasababisha kifo cha mtawala kwa wakati huo, basi huyo hatakuwa mrithi wake. Na sote tunajua hapa kwamba tatizo la chifu limesababishwa na kijana wake Bongo. Hivyo ni dhahiri shahiri kuwa Bongo hataweza kuwa mrithi wa chifu ikitokea tu chifu amekufa kwa sasa.
Ni kweli. Ikumbuke kuwa mtukufu hana mtoto wa kiume zaidi ya Bongo ambaye hakuweza kumlisi kama ulivyokuwa umezungumza, ila mategemeo labda tunafikiria kwamba mke wa mtukufu kumwangalia kwamba ana ujauzito, la hasha, kama ana ujauzito ambao unaweza ukapelekea kupata mtoto wa kiume, bila hivyo itabaki kuwa vile vile.
Sio busara kujadili masuala ya mtawala. Tuna mambo mengi ya kujadili. Vipi kuhusu mgeni tulompokea?
Mtabiri, hilo swali la kiulinzi wewe halikuhusu hata kidogo. Mimi ndo mwenye kazi hiyo, si mtu mwingine yeyote.
Sasa ukumbuke ameletwa na mti mtakatifu, hivyo tunapaswa kumnyenyekea kabla haijatukuta laana. Nadhani unajisahau, mimi ni mlinzi wa kimila.
Ahima twantwa.
Valimwengu.
Kibaraka hana mipaka. Chifu ameamka.
Ahima twantu.
Valimwengu. We Tegu, hebu njoo kwanza. Mwanangu Tegu, nataka kujua neno gani tamu ambalo limekuvuruga mpaka ukaamua kujichanganya na kuvunja sahani yako.
Ina maana mama ameshagundua kuwa nimepoteza komeo ya mlango wa pepo yangu.
Unajua salama yako mwanangu ni mtukufu kuwa mgonjwa. Ikigundulika wewe na huyo mshirika wako mko hatarini mwanangu, ya kupewa adhabu ya laana mliyotenda. Mama.
Ahima twantu.
Ulimwengu. Tegu,
Akili yangu, mawazo yangu yanaona kabisa wewe ndio malkia mtarajiwa. Hebu nipe nafasi ili tuweze kuikamilisha ndoto hiyo.
Ni nini jukumu langu mtukufu? Na nimeambiwa mkoleni ni maumivu, pia ni uchungu.
Jukumu lako ni kunipa karatasi yako nyeupe ili niweze kutia wino kwa peni yangu yenye baraka ya uongozi na utawala. Na usichokijua tu, ukisikia chungu basi ujue ni utamu uliopitiliza. Nipe nafasi hiyo, nakupenda sana.
Sijakuelewa. Karatasi jeupe. Hivi ni kweli utamu ukipitiliza ndio unakuwa uchungu?
Unataka kujua? Siku zote tamu huonjwa. Hebu tujaribu uone utamu wake.
Sawa.
Sawa. Basi nikuombe tu sasa hivi wahi nyumbani mapema, ila kesho tukutane mida kama hii nikufundishe kitu.
Sawa.
Ina maana Bongo ndiyo mkwe wangu? Asante Mungu. Mbona mibaraka imeingia ndani ya familia yangu jamani. Lakini sasa mbona habari hii inasambaa kweli kama upepo? Au ni wivu? Najua huu ni wivu. Lakini mwanangu, unaweza kukamwambia aje hapa ili tuzungumze naye?
Mama, bila shaka.
Mungu wangu, asante Mungu wangu, nashukuru sana, maana neema imeingia katika nyumba yangu. Asante Mungu.
Mbaraka, hivi ni kweli kumbe kuna watu poa kufikiria tumetofautiana sana eh?
Ndio, na ndio maana shoga yenu kawazidi maarifa kuujua ulimwengu.
Hujui ulimwengu kivipi?
Wetu haujui eh? Mwenzenu kaonja tamu ambayo nyinyi mnadanganya kuwa ni laana. Hebu fikiria na labda unipe kidogo, yani nakuomba unipe kidogo kidogo, yani hata huku mbali hapa tu hapa, afu uone ladha yake. Au unaonaje mama?
Koma. Hivyo macho una eh? Ha? Na hata sikio tu tushikupa tahadhari, si ndio? Twantwa mkubwa wewe. Nisikilize. Laana tayari ishaikumba himaya yetu. Sio, unaelewa? Na ndio maana nakumbwa na viumbe hatari na vya ajabu. Yaani mpaka anapelekea chifu anaumwa. Hivyo unaweza ukahisi itakuwa ni ishara gani?
Na wewe umo. Ngoja tuachane na mada ya kunyanduana, yaani ya tuachane nayo.
Hiyo ni habari mpya.
Mtukufu, unaendeleaje?
Mwanangu Bongo yuko wapi?
Mtukufu, usiwe na wasiwasi, Bongo yupo.
Bongo haitokuwa salama kama babako hatoamka tena kitandani.
Una maana gani kusema hivyo?
Ugonjwa wake umetokana na hofu ya usalama wako. Hata hivyo, tafsiri ya kifo chake sababu ni wewe. Na sheria za himaya yetu, endapo ukigundulika kuwa unahusika na kifo cha baba yako, hautolisi kitu chochote kwenye himaya hii.
Ahima Ntwantu.
Mfalme
Valimweni.
Samanini, mfalme ameamka.
Samahani baba yangu, nakiri kweli nimekosea, na leo nimeibuka shujaa. Nimemkamata binadamu wa ajabu tena kwa mkono wangu, na hivi sasa yupo kizuizini. Tunaisubiri hatima yake inayoamuliwa na kinywa chako.
Ni kiumbe gani huyo wa ajabu aliyeingia katika himaya yangu? Kwa hakika lazima auonje moto wa majuha utakaowaka utosini mwake. Wewe ni nani na unatokea wapi? Nini umebeba kwenye huo mkoba wako?
Jina langu naitwa Chaizo, natokea Dar es Salaam, Tanzania, na hivi ndio vifaa vyangu. Ila kwa kumbukumbu yangu, tarehe 25 mwezi wa 7 2026 Nilisafiri kutokea mkoa wa Pwani, wilaya ya Rufiji, kwenda Mtwara, kusini mwa Tanzania. Lengo lilikuwa ni kufanya utafiti wa mila na desturi ya makabila matatu makubwa ambayo ni Makonde, Makua na Wayao. Nikaikuta Mtwara tulivu inayozungukwa na mandhari yenye kupendeza. Hatimaye nikakaribishwa na taasisi ya Makuya inayomiliki nyumba ya makumbusho inayohifadhi malikale. Na nilijifunza vingi vinavyopendeza kutoka katika historia ya makabila ya kusini na nilifurahi sana. Ila shida ilianzia nilipofika chumba kilichohifadhi vinyago vya ngoma za asili vya kabila la Makonde.
Ya hii ni ramani ambayo inaonyesha viongozi wa kijadi na hii ikionyesha viongozi wa kikoloni. Ramani inaonyesha mgawanyiko wa koloni baada ya mkutano wa Berlin. Hii inaonyesha historia ya utafiti wa Wajerumani baada ya kuja Afrika kwa ajili ya mashambulizi. Huku kuna vinyago. Sharti la vinyago, cha kwanza hutakiwi kugusa.
Kwanza nilitahadharishwa nisiviguse kwa sababu kuna vingine vina madhara. Ila aliyekuwa aniongoza katika utalii wa ndani aliponiomba apokee simu ya dharura,
Samahani kidogo na simu ya dharura.
ndipo roho ya kutafiti iliponituma niguse kinyago ili nigundue vitu vingi. Ila nilipogusa tu fahamu zilipotea na kujikuta niko juu ya tawi.
Sawa, labda nikuulize kitu. Kama nitakupa nafasi ya kuniomba kitu hiki kimoja tu, niambie, utaniomba kitu gani?
Mtukufu, ombi langu naomba uniweke huru katika ardhi yako takatifu, kwani nimependa kujifunza mila na desturi zenu. Kupitia kifaa changu nitachukua kumbukumbu na nitaandika jarida litakayotangaza mila zenu katika ulimwengu wetu, kwani nimeona mengi ambayo yatakuwa vivutio katika ulimwengu wetu. Nanyi mna vingi vya kujifunza kutoka katika dunia yetu. Ila chifu, kama hautojali, naomba nikuonyeshe dunia yetu kupitia kifaa changu.
Mfungulieni huyu.
Yaani maji yametibuka.
Shoga yangu, hivi Tegu ni shujaa kiasi ameweza kuvumilia maumivu katika umri wa katazo?
Yaani ila mimi nafikiria hivi, unawezaje kuvunja kufuli ya pepo ya mumeo kwa hadithi za ulimi? Ha?
Ndiyo, lakini si ameahidiwa vitu vizuri. Unafikiri ni nani asiyotaka kuwa malkia?
Ahima tu
Walimwengu.
Shoga yangu, fanya na mimi kunijazie.
Wewe tu.
He, nyinyi. Hivi Shani, unazungumziaje juu ya ujio wa mtu wa ajabu?
Kwa kweli siwezi kuvizungumzia vitu vizuri vyake, maana anaongea kwa kunyenyekea na mwenye kunukia vizuri kiasi kwamba utamani kuwa mbali naye.
Basi ushampenda tayari. Ehe. Na vipi kuhusu hatima yake kwa mfalme? Ila mnajua nini? Natamani kujua historia yake zaidi.
Chaizo, nini hii?
Hiko ni kinyago cha asili kilichodondoshwa na ndege nchini Tanzania mwaka 1820. Ni kinyago ambacho hatujui asili yake. Hicho ndicho nilichokigusa na kulitupa huku.
Tegu, niambie unajisikiaje?
Bongo, mwanzo nilikuwa kipofu, ila nimeona sasa. Natamani vipofu wabaki na upofu wao.
Niliwahi kukwambia wazazi wenu wanachokifanya ni hila, wanawadanganya. Mara wayaite mapenzi mchezo mbaya, mara wayaite mapenzi matusi, muda mwingine wanayaita laana. Si kweli. Ukiingia katika mapenzi ni sawasawa umeingia katika ulimwengu mwingine kabisa.
Alafu Bongo, nimegundua wazee wetu ni wabinafsi sana.
Umeona eh?
Eti wanatukataza oh, huu mchezo msifanye, sijui mbaya. Na wao walikuwa hawajawahi kufanya, yaani laiti wangejua. Saizi nao wote washafanya. Ila Bongo, mama ameomba ufike nyumbani ujitambulishe rasmi.
Unasemaje? Eh? Sio rahisi kiasi hicho. Unajua mimi ni nani? Umejisahau.
Hivi kama wewe ungekuwa ndio mimi katika hili ungefanyaje?
Chifu, bwana, majibu ni rahisi sana swali lako. Eh? Yaani kama mimi hapa ndo ningekuwa wewe, nimekaa kwenye kiti ulichokalia na kazi yangu ni kutoa maamuzi tu. Ah. Yaani kwa kweli nisingempa nafasi ya kuiona kesho tena. Yaani usiku wa leo hii ningemaliza kila kitu, chifu. Wewe unamuona kabisa wewe ni mchawi. Tena mchawi ambaye kashindikana hapa ulimwenguni. Na mbaya zaidi ni tapeli tu, mtu wa mazingaombwe. Kila anachokifanya ni mkini macho tu. Muongo tena lolote yule. Chifu, wewe mwenyewe si umehakikisha na umethibitisha kwamba yeye ndo amehusika kwa 100% kuiba juu ya neema yetu.
Tegu, hakika kwa urembo wako majonzi sio sehemu ya maisha yako. Hivi unaweza kuniambia nini shida?
Longolongo.
Longo, hivi unahisi kata ya Kijakazi ina hadhi ya kuchota maji katika mtungi wa mfalme?
Bongo, usitumie kivuli cha baba yako kunyanyasa wenzio, na sisi tuna haki ya kutumia rasilimali ya hii himaya.
Nalijua lengo lako ni kuongeza tu idadi ya makaburi katika ulimwengu wa majuha.
Thubutu, huwezi. Watishie hao hao. Mimi baba yangu hakunifanya niwe mpumbavu.
Chungu,
Na Mungu wangu.
mshughulikie.
Sawa, neno lako kwako ni sheria.
Nitakulinda dhidi ya sheria na kanuni za baba yako. Longolongo, ukifaulu katika uwanja ule pale na ukabidhi huyu malaya.
Hivi wewe ungekuwa ndio mimi, ungefanya nini juu ya kiumbe huyu wa ajabu?
Chifu, daima mimi siwezi kuwa wewe, ila ushauri wangu kwako, subira inahitajika katika hili. Tuuamini muda huku tukimfanyia uchunguzi.
Sawa. Mungu akupe maisha marefu na moyo wa utiifu. Kazi njema.
Asante. Hata na wewe pia, Mungu akupe maisha marefu sana.
Ila matwantu.
Valimwengu, nafasi ambayo tumeipoteza hatuwezi kuipata tena. Inabidi tuwe makini sana katika jambo letu, lakini sikulaumu katika hili na kuamini siku nyingine tusiombe tena, sawa?
Nikuulize swali.
Bila shaka niulize.
Nikifanikiwa malipo yake ni nini?
Unaniuliza swali ambalo majibu yake unayo tayari. Nitakuoa na nitakupa nafasi kubwa sana ya uongozi hapa Himayani, lakini kwa sharti moja tu. Hakikisha chifu anakufa kwanza.
Mbona umenyongea? Maana sijakuzoea hivyo. Na leo kuna habari njema.
Sosi rafiki yangu, hizi habari zinaninyima amani kabisa. Nawaza usalama wa Bongo tu. Kitu kibaya kikimkuta Bongo Sosi, na mimi nitahusishwa.
Wewe una nini? Bongo kimemkuta nini? Na kwa nini wewe usishwe?
Sosi, toka nivunje uzio wa kizazi changu nimepitia mengi sana, mengine Sosi hayaelezeki, ila nampenda sana Bongo. Kuna tukio lime...
Kitu gani tena wewe kijana kuchungulia kwenye majumba ya watu? Umeanza lini tabia hiyo? Eh? Kwanza unatafuta nini? Unachekacheka tu. Lione kwanza lilivyo. Wewe unaingia kwenye majumba ya watu asubuhi asubuhi kuchungulia. Kuna kisa nini kwanza? Nenda. Hata mkono wako sitaki, nenda tu. Ewe mwanangu, mbona Mbaraka huwa anakuzungukia zungukia kila wakati? Hapo kuna nini?
Mama bwana, Mbaraka hujamzoea tu mambo yake. Mbaraka ndo kawaida yake, yaani anapenda kukaa mikiani kwa wasichana.
Tegu wewe, Tegu. Hey. Kumbuka Mbaraka yuko kama nzi, anatoa sehemu chafu chafu. Zingatia hilo, lakini tuachane na hayo. Kuhusu Bongo vipi?
Mama ndo kuniuzi eh? Ya kupasa ulizike. Mimi nishakwambia hamna kitu chochote kile. Na kuhusu taarifa za Bongo, sijabahatika kukutana naye, japo kuna tetesi nimezisikia kwamba amepata ajali ya shambulio kipindi cha matembezi.
Unasema kweli?
Ndiyo mama.
Nisamehe kwa kuchelewa kumsaidia kijana wako. Mbaya zaidi, shambulio lilikuwa la ghafla, ila nilifanikiwa kumshambulia adui kwa mapigo yasiyozuru mwili, na imani askari tuliotuma porini watarudi naye.
Aha. Kwa nini usije naye mpaka hapa?
Nisamehe chifu, kwa kulinda usalama wa Bongo niliamua nimlete kwanza yeye ili aje kupata matibabu.
Vizuri. Nafikiria hukumu ya makosa ya uvamizi wa utawala. Sioni hapa zidi ya kunyongwa mpaka kufa. Hiyo ndio hatima ya hukumu yake.
Samahani kiongozi kwa kushambulia. Ilinibidi nifanye vile ili kutengeneza hatia. Mpaka muda huu Longolongo ndiye mwenye hatia ya kukushambulia, na mimi natosha kabisa kuwa shahidi wako, ila hofu yangu juu ya Tegu ambaye ameshuhudia kila kitu juu ya hali ya himaya ya Majuha.